Pengine huu ni muda wa kumfanya mzawa sasa kuwa kocha mkuu, sio kocha wa muda, kuwa kocha mkuu wa timu yetu, na hasa kuelekea kwenye michuano hii ya AFCON hapo mbele.
Na ndio ilivyo.
Tayari Hemedi Morocco ni kocha wetu mkuu, sio ana kaimu.
Ujue kuna vitu vingine hivi ukisema ana kaimu na ukisema kwamba ni kocha ina tofauti gani? Ujue kuna vitu vingine ni technical kisheria. Sisi bado sisi tuna mashauri na Muruchi.
Na ndio maana nimeuliza.
Na bado mkataba wake upo. Kwa hiyo
Inasoma bado ni kocha wa Tanzania.
Kwa sababu mkataba bado si tunao.
Ndio.
Mpaka mkataba utakapofikia mwisho au shauri itakapofikia mwisho. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Kwa issue ya
Kwa hiyo lakini sisi in fact tushafanya maamuzi.
Okay.
Kwamba sisi tunahitaji bado, kwa sababu tumejifunza tunapokuwa na makocha wa kigeni kidogo tuna kama vile tunarudi tena nyuma. Anakuja na philosophy nyingine, Tunarudi nyuma na unakuta akija anaweza akatuvuruga tena.
Ndio.
Sasa hivi tayari Morocco ana consistency yeye na Mgunda na wenzake wakina Julio wamekaa wanajua. Hata kama wakiona bado wanajua. Kwa mfano hata tulivyocheza zile mechi za kwanza, ulikuta mechi zile tulizocheza za kwanza Msuva na Samata hawakuwepo.
Ndio.
Wao wanaongea na wachezaji, wanafahamu yuko kwenye mazingira gani, wanakubaliana, kwa hiyo wanakwenda. Lakini akija mwalimu sasa atakuja, anaweza akaja na picha akawaita wale diaspora wakawa wengi na ni Watanzania na bado tunawahitaji. Lakini je, hivi kweli kwenda na diaspora, nazungumza mimi kwa sababu simuingilii kocha, lakini na mawazo yangu binafsi, kwenda na diaspora wengi kwenye AFCON wakati unamwacha Sopu na Mzinze, unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Lakini Morocco sasa anajua wala hana mashaka kwamba wachezaji wake anaona kila siku kwenye ligi, kila siku anafuatilia, anaondoka, anaangalia ligi ya Zanzibar, anaangalia wapi, anaona. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye uongozi wangu, sijui kwa sababu mimi ni binadamu na mimi, lakini maono yangu yote yanataka mimi kwamba bado niendelee kuwa na wazawa.